Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Atufai kuwa hai wala hatutumai, ila yeye kweli ndiye atupumzishaye. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Dhambi pia na hatia ametuchukulia. Endeni na amani hata kwake mbinguni. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Uliona tamu jina la Yesu Kristo Bwana, yuna sifa mwenye kufa asishindwe na kufa. Imbeni malaika, sifa ya Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu.
Tuanze ibada hii kwa maombi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mkuu, Baba mwenye upendo, Mungu uliyeumba mbingu hata nchi, lakini Baba wewe uliyetuumba sisi wanadamu, ijapokuwa uliviumba vile viumbe vyote vilivyoko ndani ya ulimwengu huu, vile vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini Baba, kwa kuwa wewe ulimpenda mwanadamu na ukamjua kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, hata Baba mwanadamu alipokuacha akaanguka katika uovu, hukumwacha bali ulimtoa mwanao wa pekee aliyempendwa wako Yesu Kristo, ili basi aje hapa ulimwenguni na afe kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini kwa kuwa iko damu ile ya kidhabihu iliyomwagika pale msalabani, hakika kwa pamoja kanisa tulipata kukombolewa na kupona. Lakini Baba, tazama ni siku nyingine mpya ambayo unaifanya machoni petu, lakini ikiwa ni zawadi kwetu na ukiwa umetoa kibali hichi, lakini Baba, ikiwa imekupendeza, umetutoa mbali hata karibu na unatukusanya hapa Lakini Baba, ikiwa yote katika yote ni kwa ajili ya sisi kuja hapa tulisikie neno lako, lakini Baba tupate kufundishwa, tupate kufarijiwa mioyo yetu, lakini tuandaliwe kwa ajili ya kumpokea Kristo ambaye atarudi kutunyakua wakati ule ambapo Bwana utakuwa umefika, kwa maana wewe ni vile ambavyo uliweza kumtuma naye akaacha ahadi hapa ulimwenguni. Tazama Baba, ni siku nyingine mpya Baba, tunaposimama hapa kwenye madhabahu ya neema, tunakusifu, tunakutukuza, lakini Baba tutakuja hapa kwa ajili ya kukuimbia, kwa maana Baba hayo yote tunayafanya kwa kuwa wewe ndiye ambaye unastahili hayo. Lakini Baba, kwa kuwa tunakuja hapa, tunapotoka huko mbali hata karibu, tumesafiri njiani, lakini inawezekana tumetembea kwa miguu, tumetumia vyombo vya moto, lakini Baba, kwa kuwa imekupendeza vyovyote vile ambavyo tumeweza kufika hapa, tunasema asante, kwa maana hayo yote umeyatenda ili wewe mwenyewe uweze kujitwalia utukufu katika ibada hii. Lakini Baba, tazama, tunapokuja hapa pia tunaendelea kuleta shukurani zetu za upendo kwa namna ambavyo umeweza kutulinda. Inawezekana ni tangu tulipoachana hapa katika ibada iliyopita ya Jumapili, ama wengine katika ibada ile ya katikati ya Jumatano, lakini wengine inawezekana hata katika ibada nyinginezo za jumuiya ambapo zilipoweza kufanyika. Baba, tulikuomba utupe nafasi nyingine ili tusimame mbele yako kwenye madhabahu ya neema, tukusifu, lakini tukuimbie na kukutukuza. Hakika Baba, sasa tunaleta shukurani zetu kwa maana hayo yote umeweza kuyatenda. Lakini tunakushukuru kwa ajili ya pumzi ya uhai tulio nayo. Baba, umetulinda, umetusimamia, lakini zaidi ya yote inawezekana wako wenzetu ambao walitamani kuwepo katika nafasi hii, lakini basi Baba, haikuwa upande wao, imekuwa upande wetu. Tunasema asante kwa namna ambavyo Baba umeweza kutulinda na kutudumishia uzima tulio nao ndani yetu. Basi Baba, kwa kuwa tumekwisha kutoka huko na kuja hapa, tunaendelea kuleta shukurani zetu za upendo kwa ajili ya kazi njema ya wokovu ambayo ulikwisha kuianzisha. Na Yesu Kristo alipokuwapo hapa ulimwenguni, aliacha mikononi mwa mitume, akawaachia agizo ya kwamba waendelee kwenda ulimwenguni kote huko wakiwahubiria mataifa, lakini wawageuze kuwa wanafunzi, wakiwabatiza, lakini zaidi ya yote waendelee kudumishwa katika fundisho la kimitume. Maana Baba, hilo ndilo lilokuwa tamanio la Kristo, ili tutakapodumu ndani ya fundisho la kimitume, atakaporudi akute kila mmoja wetu amejiandaa kwa ajili ya ukombozi. Lakini Baba, tunapokuja hapa, inawezekana tunakuja tukiwa nayo mizigo mbalimbali. Inawezekana wakati mwingine ya dhambi, yako mengi ambayo tumeyatenda, inawezekana kwa kukusudia, wakati mwingine si kwa kukusudia. Lakini Baba, kwa kuwa wewe umekwisha kutuita ya kwamba tunapokuja hapa tunakuja kusemezana na wewe, na ijapokuwa tunazo dhambi, basi kupitia madhabahu ya neema tunajua ya kwamba tunakwenda kusafishika. Hakika furaha yetu itaendelea kudumu, furaha yetu itaendelea kuwa timilifu pale ambapo yote hali ambayo tunategemea katika ibada hii yataweza kupatikana. Basi Baba, wasaidie wale wote walioko njiani wanakuja, waongoze vyema tukawe nao katika ibada hii. Lakini pia tunaposimama hapa, tunaendelea kuombea hata wale wote wenye matatizo mbalimbali, walio wagonjwa, walio yatima, walio wenye ulemavu, lakini wako akina mama wajane, wako akina mama wajawazito, lakini wako wapendwa wana wako ambao inawezekana wamekuja hapa wakiwa na matatizo mbalimbali. Basi sema na kila mmoja kokote kule aliko anapohitaji msaada utokao kwako. Lakini Baba, tunaposimama hapa tungeweza kutaja mengi katika kuomba, lakini kwa uchache wa haya utusikie na utupe yale yote ambayo unaona yanafaa. Twaomba hayo ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa sana, kaka na dada katika Kristo, ninachukua nafasi hii kuwakaribisha kwenye ibada hii takatifu na niwaletee salamu za upendo kutoka kwa mpendwa mtume wetu wa eneo, lakini ambaye niliwasiliana naye jana, lakini pia askofu wetu na kasisi wetu wa wilaya ambao nao pia miongoni mwa hao jana wengine tulikuwa nao hapa. Na Jumapili hii basi tunakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu, sura ni ile ya 22 mstari ni wa 17 na ule wa 18. Basi nitaweza kusoma. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, Twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Kusanyiko basi tunaweza kuketi na tutasikia waimbaji watatupa wimbo fungu moja tunapojiandaa sasa kwa ajili ya kusikiliza mafundisho. Waimbaji tafadhali karibu.
Asante sana wapendwa waimbaji ambao mmemaliza kwa wimbo huu ambao unabeba ujumbe wa kuinjilisha, ambao kama tulivyoweza kusikia wote kwa pamoja ni wimbo ambao unatuonyesha ni kwa namna gani kengele ya Bwana inalia. Lakini ndugu zangu wapendwa sana, kaka na dada katika Kristo, niungane nanyi nyote kwa pamoja ambao tayari tumekwisha kufika ndani ya ibada hii takatifu. Niendelee kumshukuru Mungu kwa ajili yenu, lakini kwa ajili yangu pia ambaye ametupa siku nyingine ambayo ni Jumapili, lakini Sabato ya Bwana. Tunakuja nyumbani mwa Bwana tukiwa nalo kusudi moja la kwamba tunakuja kusikia kile ambacho kinaandaliwa kwa ajili yetu kupitia mafundisho. Lakini tunapokuja hapa tunakuja kwa ajili ya kumsifu Mungu wetu. Mungu wetu desturi yake mara nyingi sana anapenda kuketi katika sifa. Kwa maana kwamba tunapokuja hapa tukamsifu, lakini tukamwimbia na kumshangilia. Lakini tunapokuja hapa kwa ajili ya kuwa wakati mwingine tunakuja hapa tukiwa na mioyo yenye shukrani, Mungu wetu hupendezwa na haya. Kuna mambo mengi katika maisha yetu ambayo mara nyingi sana tunayapitia. Inawezekana wakati mwingine tunafanikisha baadhi ya mambo, tunapokuja hapa tunakuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Lakini inawezekana katika maisha yetu wakati mwingine hatufanikishi baadhi ya mambo ambayo wakati mwingine tulimuomba Mungu. Lakini pamoja na hayo yote bado tunakuja hapa kwa ajili ya kuendelea kumshukuru Mungu. Lakini wakati mwingine inawezekana katika maisha yetu ya kawaida tunakerwa, tunaudhiwa, wakati mwingine hatupendezwi na yale ambayo wakati mwingine tunakumbana nayo. Lakini yote kwa yote bado tunapokuja hapa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hali zote ambazo tunazipitia. Na hii ndiyo asili ya maisha halisia ya Mkristo ambaye ameamua kujikana nafsi yake na kumfuata Bwana. Na mara nyingi sana inawezekana hata katika kukosea, mtu ambaye mara nyingi sana anakuwa akikosea katika mambo mbalimbali anayoyafanya, aidha amemtenda Mungu dhambi. Ndiyo maana tunapokuja ndani ya nyumba ya Mungu, tunakuja hapa kwenye madhabahu, kunayo nguvu ya msamaha kupitia toba. Na ndiyo maana mara zote hatutakoma kufanya hivyo mpaka wakati ule Bwana atakaporudi. Ukiangalia Yesu Kristo wakati alipokuwa hapa ulimwenguni, kuna mambo kadha wa kadha ambayo aliliagiza kanisa ya kwamba haya ni lazima yaweze kufanyika ndani ya kanisa ya wale wote ambao wameamua kumfuata Kristo. Akasema mambo makubwa matatu ambayo yatatakiwa kufanyika. Inawezekana yako mengi, lakini makuu matatu. Jambo la kwanza ni lazima wale wote ambao wameamua kumfuata Kristo waweze kubatizwa. Kusoma katika Injili ya Mathayo sura ile ya 28 mstari wa 19. Anaagiza katika kanisa, walioko ndani ya kanisa ni lazima waweze kubatizwa. Ni kwa nini wanabatizwa? Ni kwa ajili ya kuoshwa ile dhambi ya asili ya mwanadamu. Lakini jambo jingine, Yesu Kristo anapokuja kuondoka hapa ulimwenguni, utaangalia katika Injili hiyo ya Mathayo 28 unaposoma mstari wa 20 anasema ya kwamba ni lazima watu waweze kuhubiriwa Injili. Anawaagiza mitume waende ulimwenguni kote wakawageuze mataifa kuwa wanafunzi wakiwahubiri. Hii ni sehemu ya jambo la pili ambalo ni Kristo analiweka kabisa kwamba ni lazima liweze kufanyika juu ya kanisa. Kwa nini waweze kuhubiriwa? Ni vile tu tuweze kuandaliwa ili wakati ule anapokuja Bwana kisiwepo hata kiumbe kimoja kisema ya kwamba sisi hatukuisikia injili ya Kristo. Na ndicho ambacho kinaendelea kufanyika hivi leo ulimwenguni kote, mitume wanaendelea kuihubiri injili ya Kristo. Lakini jambo jingine ambalo sasa ni kubwa sana, Kristo anapoondoka hapa ulimwenguni anaagiza ni lazima washirika ama waamini walioko ndani ya kanisa waweze kuisherehekea meza ya Bwana. Yaani kupitia meza ya Bwana yeye anasema ya kwamba popote pale mtakapokutana, mtakapokuwa mmekutanika, basi lazima muweze kula mwili na damu ya Kristo, si kwa ajili ya jambo jinginelo, wala si kwamba kwa ajili ya jambo tu kwamba ni mambo tu ya kautaratibu kawepo ndani ya kanisa basi tu wafanye hivyo, washiriki meza ya Bwana kwa sababu sehemu ya ushirikiano. Rasha. Kubwa kuliko anasema ya kwamba kupitia kushiriki mwili na damu ya Kristo ni kwa ajili ya kumkumbuka yeye, lakini kujiandaa kwa ajili ya kurithi uzima ule wa milele. Haya sasa ndiyo mambo makubwa matatu ambayo kanisa hivi leo linayaishi. Na katika kuyaishi haya kanisa linaendelea kujengeka na kuimarika. Utaangalia katika somo ambalo tunalipokea leo ni somo ambalo linaonyesha kwa namna gani ushirika mtakatifu uliweza kuanzishwa. Somo ambalo tunalipokea tunaweza kusema ya kwamba lina kichwa kinachosema ushirika pamoja na Bwana, kushirikiana pamoja na Kristo. Lakini kama tunavyojua ushirika pamoja na Kristo ama meza ya Bwana wengine wanavyoiita, ama wengine katika madhehebu mengine na mengine na mafundisho mengine wanasema ni chakula cha mwisho. Vyovyote vile ambavyo itaitwa, lakini hiyo inajulikana kama meza ya Bwana ama ushirika mtakatifu. Ushirika huu mtakatifu unaanzishwa katika kipindi cha Pasaka.
Katika kuelekea Pasaka. Utaangalia katika kalenda yetu ya kanisa Jumapili ya leo ya tarehe 3 ya mwezi wa 4, na ikiwa ni Jumapili ya kwanza katika mwezi huu wa 4, ni Jumapili ambapo tunaelekea juma lile la Pasaka tarehe ya 17. Lakini kabla ya kwenda huko kuna mambo kadha wa kadha ambayo tutayapitia, ambayo tutakumbuka Kristo aliweza kupita nayo wakati anaelekea katika kipindi hicho cha Pasaka. Utaangalia Jumapili ijayo tutakuwa na Jumapili ambayo inajulikana kama Jumapili ya Matawi, Jumapili ya Mitende, na watu walio wengi katika madhehebu mengine tutashuhudia siku hiyo wanakwenda ndani ya ibada takatifu wakiwa na matawi kuadhimisha katika uhalisia. Wao wanasema kwamba ni katika uhalisia. Wanafanya kitu ambacho wakati mwingine ni kama wakati mwingine tuite kama vile wanaigizia wakati ule ambavyo iliweza kufanyika, ya kwamba Bwana aliweza kutandaziwa matawi na akawa anapita juu ya matawi hayo. Hawa ndivyo wanavyoweza kuwa wanafanya, na haya tutaweza kuyashuhudia katika Jumapili ijayo ya tarehe 10. Watu wengine watakuwa wakifanya hivyo kwenye imani zao. Lakini wapendwa sana kaka katika Kristo, katika fundisho ambalo tunalipokea leo tunaangalia namna Yesu Kristo aliweza kuianzisha meza ya Bwana akiwa ameketi pamoja na wanafunzi wake. Katika majuma kadhaa aliyopita tuliweza kuona wakati fulani Yesu Kristo anawaagiza mitume wake waende mahala fulani waweze kuandaa, kwa sababu walimuuliza ni wapi tutakula Pasaka hii pamoja na wewe. Akawaambia enendeni sehemu fulani ambako kutakuwa ni ndani ya gorofa huko juu, mtakapokuwa mmepanda huko basi mtakuta mtu mmoja ambaye yeye mwenyewe huyu mtamwambia kwamba Bwana ametuagiza tuje mahala hapa na tuiandae meza yake, anahitaji kula karamu hapa ya mwisho. Na akiwa anawathibitisha kwamba itakuwa ni sehemu ya mwisho ya kuishiriki hiyo meza yake ambayo yeye mwenyewe kulikuwa na desturi ya kuila, ambayo hii tunasema ya kwamba ilikuwa ni mikate isiyotiwa chachu huko kwa kipindi cha nyuma. Lakini Kristo, angalia katika utaratibu huu, baada ya kuketi na wanafunzi wale, ukisoma katika Injili hii ya Luka, lakini ukianzia katika sura hii ya 22 mstari wa kwanza kabisa, utaweza kuona kwamba ilikuwa ni wakati ambapo kulikuwa unakaribia kipindi cha sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, kwa maana ya kwamba ilikuwa ni Pasaka. Tutakuja kuona huko katika ibada nyingine namna gani Pasaka ambavyo iliweza kuwa imeanza. Lakini angalia Yesu Kristo alipokuwa ameketi na wanafunzi wake, akawapa utaratibu ama akawaambia ya kwamba ni lazima kushiriki mwili huo, kwa maana ya kwamba kushiriki mkate ule, sasa akiwa anageuza ya kwamba ni katika habari ya mwili. Lakini kwa kuwa alikuwa amezungukwa na injili nyingine ambazo zinasimulia juu ya habari ya kuanzishwa kwa chakula meza ya Bwana, alivyokuwa amezungukwa kuna watu ambao walikuwa ni Wayahudi. Wakasema, inawezekanaje huyu mtu anatudharau, huyu mtu anatutusi, huyu mtu inawezekana anatudhalilisha. Inawezekanaje sisi ya kwamba tuweze kuketi hapa na kila mara anasema ya kwamba tutakuwa tukila mwili wake na kunywa damu yake? Wakaona ya kwamba haiwezekani. Katika desturi kulikuwa hakuna desturi ya namna hiyo ya kwamba kulikuwa haiwezekani mwili wa binadamu ukaliwa na mwili na damu ya binadamu ikawa inanywewa. Ikawa ni kitu ambacho wanaona ya kwamba hiki ni kitu ambacho hakiwezekani. Wakawa ni wenye kunungunika. Lakini kwa namna vile ambavyo walikuwa wameelewa, uelewa wao ulikuwa si sawa sawa na vile ambavyo Kristo yeye mwenyewe alikuwa amelenga. Lakini tunaangalia Yesu Kristo alipokuwa ameketi chakulani pamoja na wale mitume, akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja na ninyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Lakini Kristo, Biblia inatuambia kwamba akawa amekipokea kikombe na akashukuru, na baada ya kushukuru akawaambia, twaeni hiki mkagawanye ninyi kwa ninyi. Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuwa umekuja. Lakini ukiendelea mbele zaidi, Biblia inatuambia kwamba akatwaa mkate akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Lakini anasema kikombe nacho hivyo hivyo, baada ya kula akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Alipokuwa ameyazungumza haya, tayari Kristo yeye mwenyewe akawa ameianzisha meza ya Bwana kama ambavyo Injili ya Luka inavyosimulia, lakini vile vile na injili nyingine Marko, Injili ya Mathayo zimepata kuelezea kwa namna tofauti tofauti ambavyo meza hii ya Bwana iliweza kuanzishwa. Lakini meza ya Bwana, angalia, inapoanzishwa, inaanzishwa ikiwa ni kwa ajili ya kushirikiana, na inawekwa ndani ya kanisa ama ndani ya Wakristo ili waweze kufanya hivyo kwa ajili ya kumkumbuka tu Kristo.
si kwa ajili ya vinginevyo. Lakini kuja katika meza ya Bwana, angalia yeye mwenyewe anasema ya kwamba imetupasa kula vile ambavyo inastahili. Kwanza kujiona ya kwamba tunastahili, na kama hatustahili ni lazima. Ndio maana katika imani ya Kanisa Jipya la Kimitume tunaanza na sala ya toba ili tuweze kuwa ni wenye kustahili. Ukienda katika Injili ya Marko, Injili ya Mtume Paulo anapoandika waraka, sio Injili, ni waraka, anapoandikia Wakorinto, hasa katika sura ile ya 11, angalia anafundisha juu ya kanisa ni namna gani kanisa limetakiwa kuwa na matumizi ambayo ni sahihi ya chakula cha Bwana. Anasema katika hiyo Injili ya hicho kitabu cha waraka kwa Wakorinto sura ile ya 11 anasema, lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Sasa hapa katika sura hiyo ya 11 katika kitabu hicho cha waraka wa Wakorinto anazungumza kwanza matumizi mabaya ya chakula, watu ambao walikuwa wakitumia vibaya juu ya huo ushirika. Anasema ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia walio wengi wenu kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki. Kwa maana lazima kuwapo uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Basi mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa. Angalia watu walivyokuwa wakija ndani ya kanisa, na inawezekana hata hivi leo haya bado yapo ndani ya kanisa. Anasema ya kwamba mnapokutanika ndani ya kanisa, bado walio wengi wenu mna mafarakano, bado walio wengi wenu hamna kuelewana ndani yenu, ndio hayo mafarakano, mna faraka. Lakini mnapokuja ndani ya kanisa, wengi wenu hamuamini. Watu walio wengi ndani ya kanisa wanakuja wakitaka washiriki meza ya Bwana, lakini bado hawaamini ya kwamba kupitia mwili na damu ya Kristo ambayo tunaishiriki kwamba ni kujiandaa kwa ajili ya kuwa na uzima wa milele, lakini kujiandaa ama kuendelea kumkumbuka Kristo. Wanashiriki lakini hawaamini kama ni sehemu ya kumkumbuka Kristo. Hawa ni watu ambao wako ndani ya kanisa. Anasema ya kwamba mnakuja lakini hamuamini wala hamsadiki, lakini vile vile ndani yenu kunayo faraka. Lakini ndani yenu anasema ya kwamba kunao uzushi. Kuna watu wengi wanatengeneza uzushi ndani ya kanisa. Haya Mtume Paulo katika kanisa akawa anawaambia kwamba kama tunakuja ndani ya kanisa, ndani yenu kunao uzushi, mmezushiana baadhi ya mambo. Hii haistahili katika kushiriki mwili na damu ya Kristo. Ni lazima muweze kujitafakari na msafishike kwanza. Lakini angalia, akaendelea kuambia, kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa. Wako watu wengi ambao wanakuja ndani ya madhabahu ama ndani ya nyumba ya Mungu, wanaamini katika kushiriki meza ya Bwana. Wengi wanakuja wakiwa wanadhania kwamba wakiwa na njaa, ama wengine wanakuja wakiwa na njaa wakiamini ya kwamba katika kushiriki hicho basi watapata sehemu ya kushiba. Lakini anasema ya kwamba walio wengine wanakuja wakiwa wamelewa. Sasa hapa katika imani nyingine huwa tunaona ya kwamba wanapokuwa wakienda kushiriki meza ya Bwana huwa wana vile vikombe ambavyo vinawekewa ile divai. Kwa maana kwamba huwa unawekwa ule mvinyo kwa kuiwakilisha divai ama mwili na damu ya Kristo. Lakini anasema ya kwamba wengine wanakuja kushiriki hivyo wakiwa wamelewa. Angalia, wanakuja kunywa, yani na maana wakati mwingine tunachukulia kwamba ile divai mara nyingi inayotumika, tuliwahi kuona katika kule wakati mwingine hata Yesu Kristo akiwa na wale Wayahudi aliweza kuzungumza juu ya habari ya mvinyo, ya kwamba watu walikuwa wakinywa, lakini walikuwa wakinywa ile mvinyo ama divai ile kwa sababu inatokana na mzabibu, na wakati mwingine mzabibu ule unatengeneza kilevi. Sasa akawa anawazuia namna ya au anawapa utaratibu wa kuitumia ile divai, kwamba haikuwa imestahili ya kunywa mpaka wafikie hatua ya kulewa. Ameruhusu yale matumizi ya ile divai ama ule mvinyo unaotokana na mzabibu, ni matunda, lakini si kwamba wanywe na kupita kiasi, kwa maana ya kwamba wasiwe ni wenye kulewa. Lakini hii leo hii ndani ya kanisa tunapokuwa tukizungumza, kuna watu ambao wakati mwingine inawezekana kwa kushuhudia ama kwa kusikia wanakuja ndani ya kanisa wakiwa wamelewa. Kristo haya akayakataa kupitia Mtume Paulo ya kwamba tunapokuja ndani ya kanisa haitakiwi, haya hayastahili kuja tukiwa tumelewa katika kuishiriki meza ya Bwana. Lakini ukiendelea mbele zaidi, haya mambo ambayo yalikuwa yanaonekana ni matumizi mabovu katika chakula cha Bwana, akasema, je, hamna nyumba za kulia na kunywea? Au mnalidharau kanisa la Mungu na kuwatayarisha hao wasio na kitu? Na waambieni, niwaambieni, ni wasifu? La, si wasifu kwa ajili ya hayo.
Anauliza, anasema ya kwamba atuambie, anauliza ama atusifu kwa sababu tunakuja kwa ajili ya hayo. Yaani kwa maana kwamba tunawezekana tunatoka huko, lakini haya yote tunayo ni sehemu kama vile ya uchafu. Sasa atusifu kwa maana ya kwamba tunakuja kushiriki meza ya Bwana, kwa maana tukishiriki tutamkumbuka Kristo. Lazima hilo tuweze kukumbuka. Tutakaposhiriki tutajiandaa kwa ajili ya kuwa na uzima ule wa milele. Sasa atusifu kwa maana ya kwamba tunayafanya kwa maana ya kwamba kupitia mwili na damu ya Kristo basi hayo yote yatakuwa yameondoshwa. Mtume Paulo akasema ama akaona ya kwamba haya kwa kuwa yako juu ya kanisa, ni vizuri sana kanisa liweze kujisafisha katika haya. Lakini Mtume Paulo anaendelea kusimulia. Unaposoma katika hicho kitabu cha waraka kwa Wakorintho sura ya 11, ukiendelea mbele katika mstari wa 23, anaonyesha ni kwa namna gani sasa chakula ambavyo kiliweza kutolewa. Anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana nilivyowapa nanyi, kwa kuwa Bwana Yesu siku ule ule aliotolewa alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kwa maana kila muulapo mkate huu au kunywa kikombe hiki, mnaitangaza mauti ya Bwana mpaka wakati ule atakapokuwa amerudi. Katika Biblia inasema wakati ule atakapokuwa amekuja, wakati ule ajapo. Lakini katika Kiswahili cha kawaida tukasema ya kwamba wakati ule atakapokuwa amerudi, kuitangaza mauti ya Bwana. Lakini akaendelea kuambia kwamba ndani ya kanisa wako ambao wanakula chakula cha Bwana isivyostahili. Anasema basi kila ulaye mwili na mkate huo au kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini angalia pakubwa sana, anasema lakini kila mmoja ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate au kukinywa kikombe kwa vile ambavyo inastahili. Maana alaye na kunywa hula kwa kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokuupambanua ule mwili. Ndiyo maana ndani ya kanisa tunaendelea kufundishwa juu ya habari ya haya, juu ya ushirika mtakatifu. Leo hii fundisho letu linahusiana tu na juu ya ushirika mtakatifu, juu ya meza ya Bwana, tunavyostahili kuishiriki, lakini tunavyostahili kwa maana ya kwamba tunapoishiriki kwa namna gani tunatakiwa kuwa tumejiandaa. Walioko ndani ya kanisa mara nyingi sana, hapo ndipo wakati mwingine inawezekana tunakuwa tukijisahau. Na ndiyo maana katika haya, kwa nini kila mmoja aweze kujiandaa? Ushirika unapokuwa ukitolewa ndani ya ibada takatifu, ndio maana unaweza ukaona katika imani ya kimitume hatuna ubaguzi. Katika imani nyinginezo, mimi niliwahi kushuhudia watu wengine wanabaguliwa. Watu wengine wanaonyesha kwamba hawastahili kushiriki. Yaani ina maana ya kwamba mwanadamu mwenzako ambaye unajua, huwa mara nyingi niliwahi kufundisha ya kwamba tunapokuja ndani ya ibada takatifu, sote ni waumini wa Kristo, tunamwamini Kristo. Haijalishi ni kuhani, haijalishi ni kasisi, haijalishi ni mtume, haijalishi ni askofu, haijalishi ni shemasi, haijalishi ni muamini wewe wa kawaida, haijalishi ni mwimbaji unaimba vizuri tu na sauti nzuri. Sote tunapokuja ndani ya nyumba ya Mungu huwa tunayo haki sawa. Isipokuwa tunapokuja hapa kwenye madhabahu tutatofautishwa kwa baadhi ya vitu, kwa maana ya kwamba kutakuwepo mmoja ambaye katika ibada hiyo lazima awe kiongozi. Yaani hiyo ni lazima, kwamba lazima awepo mtu ambaye ni kiongozi wa kuongoza utaratibu wa ibada hiyo. Kwa maana hatutakuja hapa ndani ya nyumba ya Mungu kwamba kila mmoja sasa atakuwa anaweza kushirikisha, kila mmoja atakuwa anaweza kutoa huo mkate ama kuumega na kuwapa wengine. La hasha, haiko hivyo. Sote tutakuwa na haki moja, lakini kuna utaratibu tunapokuja ndani ya kanisa. Hiyo ndiyo maana hata Kristo alipokuwepo, yeye mwenyewe alipokuja juu ya kanisa, alikuja na utaratibu, akaonekana kuwa kiongozi wa kanisa. Lakini utaangalia ndani ya makanisa mengine au ndani ya madhehebu mengine, kuna kuwepo na habari ya kubaguana katika kuumega mwili na damu ya Kristo. Utaona wanasema ya kwamba huyu hastahili kwa sababu alifanya hili. Mwingine atasema ya kwamba bado wako chini ya marudi, kwamba ni lazima, kwamba wanaposema ya kwamba chini ya marudi ina maana wana dhambi fulani ambazo ni lazima waje kutubu. Yaani ina maana ya kwamba watatubu mbele ya mtu, na mtu yule akisema basi nimekusikia, na akijisikia ndani yake, kwa maana kwamba akiona ya kwamba inastahili ya kusamehe, basi wewe ndipo utakapoonekana ya kwamba una haki ya kushiriki mwili na damu ya Kristo. Hizi ni katika imani nyingine ambazo siwezi nikazitaja. Lakini katika imani ya kimitume utaratibu huu hatuna. Ni kwa nini hatuna? Ngoja nitakupa mfano mmoja. Ukiendelea mbele zaidi katika kisa hiki, Yesu Kristo alipokuja kusalitiwa, Alijua ya kwamba miongoni mwa lile kundi la mitume kuna mmoja wapo ambaye atamsaliti. Hebu tuchukulie mfano tu wa kawaida. Yaani kwa mfano mimi niko na watu ambao nimeketi nao, ama wewe uko na watu ambao umeketi nao. Lakini inawezekana mlikuwa mnafanya jambo moja tu kwa ushirika, kwa pamoja. Lakini ndani ya wale watu unajua ya kwamba kuna watu ambao wanakutafuta wewe kukuua. Na ndani ya kundi lile ulilokuwepo nalo inawezekana limekuzunguka, lile kundi ambalo liko karibu na wewe, ukatambua ya kwamba miongoni mwao, yani au tuseme mfano mimi nikatambua ya kwamba miongoni mwa hawa watu ninaye shemasi, huyu ndiye atakayenisaliti. Hebu jiulize, nitakuwa namchukuliaje? Nimekwisha kujua, Roho Mtakatifu amekwisha kuniongoza kwamba najua kwamba huyu ndiye atakayekuwa msaliti wangu. Ina maana kwamba atawaonyesha wale ambao ni wanyang'anyi, ambao ni wauaji, ambao wanataka kuniua, ya kwamba yeye ndiye atakayewaonyesha kwamba ndiye huyu ambaye mnamtafuta. Kwa kuuzwa, wakati mwingine kwa kununuliwa, ama kwa kuongwa vile vipande 30 vya fedha ambavyo Yuda alikuwa amevipokea. Lakini Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo hayo yote aliyajua, lakini hakumbagua Yuda ambaye alikuwa pamoja na wao. Na alichokifanya katika injili nyinginezo ziwa zinatuonyesha kwamba Yuda, angalia, Yesu Kristo anasema ya kwamba nitakaye mega mkate na kumpa huyo basi ndiye. Na kweli akawa amechukua mkate na akampatia Yuda, kama sehemu ya kuonyesha ni kwa namna gani hakuwa na ubaguzi. Kwa sababu unapoendelea mbele, ngoja tuangalie katika Injili ya Luka, Biblia inasema ya kwamba walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti yupo hapa pamoja nami mezani. Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyokusudia, lakini ole wake mtu yule amsalitie. Wakaanza kuulizana miongoni mwao kwamba ni yupi atakayelitenda jambo hilo. Angalia, wanaanza kuulizwa, lakini Yesu Kristo amekwisha kujua tayari miongoni mwao ambaye ni Yuda, na anajua kwamba ni Yuda ambaye atamsaliti. Lakini angalia, bado anasemea kwamba kuna mwingine. Ukiendelea katika vitabu vingine vya Injili anaonyesha kwamba kuna mwingine ambaye atamkana mara tatu kabla ya jogoo kuwika, Petro. Lakini bado hawa Yesu Kristo aliwapenda, hakuwaacha. Angalia, huu ni upendo wa namna gani? Lakini ndani ya kanisa wako watu ambao kama nilivyotangulia kusema, meza ya Bwana kwao inapoandaliwa, kuna watu ambao wanaonekana mbele zao ya kwamba hawastahili na wengine wanaonekana ya kwamba wanastahili. Lakini Mtume Paulo haya yote aliyaona juu ya kanisa. Akasema hata kama itaonekana watu wengine inawezekana hatustahili ndani ya kanisa, lakini kama tutakuwa tumekubali kujisafisha na kula vile ambavyo mwili wa Bwana ama meza ya Bwana kuishiriki vile inavyostahili, watu wengine hata watuone ya kwamba haistahili, mbele za Bwana sisi ni wenye kustahili. Ni mambo ambayo yanafanyika ndani ya kanisa wakati mwingine kwa walioko ambao wanajiita ni Wakristo, na wengine ambao inawezekana wanaonyesha kweli kabisa wanamfuata Kristo. Lakini haya, angalia ndani ya Kristo yeye mwenyewe, kwa nini alitaka watu wote waweze kushiriki pasipokuwa na ubaguzi? Ukisoma katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 6 lakini mstari wa 6, akasema yeyote yule atakaye kula mwili wangu na damu yangu, angalia, na maneno yangu yakikaa ndani yake, angalia, anasema ya kwamba mimi nitakuwepo ndani yake na yeye atakuwepo ndani yangu. Hii ndiyo maana sisi tulioko ndani ya kanisa tunaushiriki mwili na damu ya Kristo, si vinginevyo. Na ndiyo maana tunapokuja hapa hatuna kubaguana kwamba wewe katikati ya wiki inawezekana labda, yani hata kama, angalia, hata kama wewe inawezekana ulimtukana kiongozi, ulikutana na shemasi ukamtukana, ulikutana na kasisi wa kusanyiko ukamtukana, ulikutana na mtume ukamtukana, ama ukamsema vibaya, vyovyote vile itakavyokuwa, mimi ninapokuja hapa kazi yangu si kuhukumu. Inawezekana tumekuja kuifikia meza ya Bwana, wewe umekwisha kujitakasa, umekwisha kujisafisha, utaonekana kuwa mwenye kustahili mbele za Bwana. Si vile ambavyo kuna sehemu fulani niliwahi kusikia kiongozi mmoja mkubwa ambaye alikuwa ni kiongozi wa kanisa aliwahi kusemwa vibaya. Na tuhuma aliyokuwa ameangushiwa, wakati mwingine wanasema ya kwamba, unajua wakati mwingine watu wanapokusema vibaya ama watu wanapokurushia mawe gizani, natakiwa wakati mwingine ujichunguze na kujitafakari. Wakati mwingine watu wanaposema, si kwamba wanasema kwa ubaya. Inawezekana wanasema yaliyo ya kweli, kwamba wanachokisema ni kweli. Na wakati mwingine inawezekana wakawa wanakusema jambo ambalo wakati mwingine si kweli na wala hujatenda, lakini wamekusema. Lakini katika hayo, angalia, katika hayo wakati mwingine tumetakiwa wakati mwingine kuwa tunafuatilia. Wakati mwingine Waswahili wanasema wakati mwingine watu wanapokusema kwa ubaya, inawezekana ndani ya yale ambayo ni mabaya, si kwamba yote yanawezekana si kweli kwamba hauyafanyi. Wakati mwingine kupitia hayo inawezekana ni sehemu ya wewe kuweza kujitafakari Na kunyanyuka sehemu ulipo ili uweze kusonga mbele, kwa maana kwamba kujisahihisha. Na wakati mwingine kusemwa ni kuzuri, ijapokuwa katika macho yetu ya kibinadamu kutaonekana kwamba ni kubaya. Wakati mwingine inawezekana mtu akakutukana, lakini katika kukutukana kule akaambatanisha mambo ambayo inawezekana ni ya kimaumbile. Kwa mfano muntu yakujuma ati chirebe nembaliga, wakati mwingine inawezekana kwembaliga ozine chokambwenu yaugambira ati chirebe nembaliga, wakati mwingine kweli ikakukera, lakini kweli inawezekana unatembea vile kimbaliga mbaliga, una yale matege. Angalia, ni vile tu mtu ambaye amekwisha kuzungumza, lakini lina ukweli ndani yake. Lakini angalia katika kanisa, sisi tunapokuja hapa ndani ya kanisa, inawezekana hayo yote yanatokea katika maisha yetu. Wakati mwingine tunakuja ndani ya kanisa kama Mtume Paulo anavyosema, tunakuja hapa tukiwa na vinyongo na watu. Haya yote yako ndani ya kanisa. Lakini ninachotaka kuzungumza, nitaka kusemea juu ya mtu yule mmoja ambaye alikuwa ni kiongozi mkubwa wa dini. Yeye aliposemwa, alisemwa kwa tuhuma fulani ambayo sitaki nitaja hapa, lakini ilitajwa kwa namna fulani ya kwamba alikuwa amefanya jambo fulani ambalo baadaye lilionekana ni uchafu kwa kanisa. Wao walichukulia moja kwa moja kwamba mtu yule analichafua kanisa. Lakini angalia ndani ya kanisa, wapendwa sana kaka katika Kristo, tunatakiwa tujue sehemu yoyote kiongozi wa dini kama atafanya jambo ambalo litaonekana ni uchafu kwanza kwake yeye mwenyewe, ikaonekana kwamba ni uchafu kwa kanisa, ni vile tu ambavyo uelewa wetu wakati mwingine inawezekana si sawa sawa. Kama yule kiongozi basi alikuwa ametenda lile jambo, inawezekana lilionekana kuichafua kanisa, lakini si sawa sawa, alikuwa anajichafua yeye, kwa sababu kanisa ni sehemu ya mwili wa Kristo. Ina maana sisi tulioko ndani ya kanisa ni sehemu ya mwili wa Kristo. Ni sawa sawa na vile ambavyo walikuwa wameamini, kwa maana ya kwamba utaangalia katika Mtume Paulo anapozungumza pia katika habari ya karama, anazungumza ya kwamba wakati mwingine anapozungumza pia wakati wa juu ya habari ya mwili wa Kristo, kanisa ambavyo ni sawa sawa na mwili wa Kristo. Kiungo kimoja kinapokuwa kimeumia, mwili mzima umeumia. Ni sawa sawa tu ambavyo watu wote walikuwa wameamini kwa juu ya kiongozi yule. Lakini baada ya kumsema, na kilikuwa ni kikundi fulani ambacho kilikuwa kimemsema vibaya, basi akasema ya kwamba hiki kikundi basi kitakuwepo chini ya uangalizi fulani. Wao wanasema ni chini ya marudi, kwa maana kwamba wametenda dhambi fulani, ni lazima waweze kutubu ile dhambi mbele yake ili waweze kusamehewa. Huo ulikuwa ni utaratibu wake ambao yeye aliweza kuweka, na niliweza mimi kuona katika kipindi fulani wakipitia nyakati hizo. Lakini wapendwa sana kaka katika Kristo, sisi tulioko ndani ya kanisa tunatakiwa kufuatisha na namna hiyo wengine wanavyoishi. Mtume Paulo anaendelea kuliambia kanisa ya kwamba hatutakiwi kuifuatisha namna ya dunia hii. Dunia hii ina namna yake. Namna yake ndiyo hivyo, watu wataonekana wadhambi mbele za watu na watachukuliwa kuwa hawastahili mbele za Bwana. Hiyo ni namna ya dunia hii. Lakini namna ya Kristo, yeye mwenyewe anasema ya kwamba tunapokuja kushiriki hapa hakuna mtu atakayebaguliwa isipokuwa wewe unashiriki vile ambavyo inastahili. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Basi tusikie tena waimbaji watupe wimbo fungu moja, na tutasikia mafundisho pia kwa ufupi tu kutoka kwa shemasi wetu ambaye leo tumebahatika kuwa naye katika ibada hii ya kwanza. Waimbaji karibu.
Unatosha uende pumziko. Nangu nihitaji tu Yesu wangu wanatosha kwa shida zote. Asante sana waimbaji. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia, Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru waimbaji ambao wameweza kutuimbia wimbo ambao unaonyesha ni kwa namna gani wenyewe kwa nadhiri zao wanasema kwamba hawahitaji kitu chochote kwa sababu tayari wamempokea Kristo. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, kama tunavyojua kwamba ni mara nyingi sana mimi ninaposikia waimbaji wakiimba huwa ninajihisi raha na furaha moyoni mwangu, ni kwa namna gani huwa ninapenda sana kumwimbia Mungu. Lakini wapendwa, na katika kuimba sio kwamba imeanza leo, hapana. Tunaona na mara nyingi nikimuonaga kasisi wa kusanyiko hili anaenda kusimama pale na kuimba na waimbaji, huwa nasikia raha sana. Huwa ninamfananisha na Musa kipindi kile Musa anasimama na wana wa Israeli wanamuimbia Mungu. Katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari ni ule wa kwanza kabisa, tunaona Musa na wana wa Israeli wanamwimbia Mungu na kusema, Bwana umetukuka sana. Ni maneno ambayo tunaweza tukaona kwamba ni kwa namna gani unapomwimbia Mungu kuna mambo ambayo kwanza yanampa heshima na utukufu. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, siku ya leo tumepata somo lililotoka katika kile kitabu cha Luka Mtakatifu, sura ni ile ya 22 na mstari ni ule wa 17 na wa 18. Lakini wapendwa, nikirudia tena kusoma, anasema akapokea kikombe akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Ni maneno ambayo ukisoma mstari wa 17 anasema kwamba twaeni mgawane ninyi kwa ninyi. Lakini wapendwa, leo hii mara nyingi kuhani wetu ameweza kufundisha hapa na kusema ni kwa namna gani watu wamekuwa na ubaguzi, lakini bado Kristo hakuwa na ubaguzi. Leo hii tunaona Biblia inasema kwamba aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ukaa ndani yangu nami ukaa ndani yake, nami nitamfufua siku ya mwisho. Leo hii unapombagua mtu, na ambavyo bado ushirika unazungumza hivyo, bado unakuja mtendea haki. Leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, kwani wetu kagusia na kufundisha ni kwa namna gani Kristo alimuona yule mtu aliyekuwa anataka kumsaliti, lakini bado akawa na ushirika naye. Ni kwa namna gani leo hii Kristo anatuonyesha. Ukisoma katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu anasema kwamba mimi ndimi mchungaji mwema ambaye ninaweza nikautoa uhai wangu kwa sababu ya kondoo wangu. Anasema mimi siye mchungaji wa mshahara ambaye ninaweza nikaona mbwa mwitu anakuja nikakimbia na kuacha kondoo wangu, na yule mbwa mwitu anawatawanya wale kondoo. Lakini kuna maneno pale anazungumza kwamba tazama, kuna kondoo ninao katika zizi hili, lakini sio kondoo wangu, lakini nao yanipaswa niwalete ili pawepo kundi moja chini ya mchungaji huyu mmoja. Leo hii tunapaswa kutambua kwamba kumbe Kristo anataka ushirika wa pamoja. Kristo anataka watu tukae katika ushirika. Lakini leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, katika kanisa, je, tunao ushirika? Tunashiriki? Lakini leo hii wapendwa, ni kwa namna gani tunapaswa kutambua kwamba je, mitume wale ambao Kristo alikuwepo nao, je, walipokuwa wakishiriki, je, waliendelea kufanya hivyo? Katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, ukianzia mstari kabisa wa 35, utaona ni kwa namna gani wale watu au wale mitume walipopeleka injili sehemu, wakawa wakieneza injili, lakini watu wakalipokea neno. Baada ya kulipokea watu wakachomwa mioyo yao. Biblia inasema wakaanza kuuliza, tutendeje sasa ndugu zetu? Akawaambia, tubuni mkabatizwe. Lakini baada ya kubatizwa tunaona Biblia inasema kwamba kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu. Ukisoma mstari wa 42 tunaona anazungumza kwamba baada ya kuwa wamebatizwa, baada ya kuwa wamelipokea neno la Kristo, tunaona wakawa ni wenye kukaa katika, walidumu katika fundisho la mitume, walidumu katika kusali, walidumu katika kuumega mkate. Leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, tunaona ni kwa namna gani walivyodumu katika kuumega mkate, tunaona walivyodumu katika fundisho la kimitume. Leo hii ukiendelea mbele kidogo utaona ni kwa namna gani walivyomaliza kuwa wakimega mkate na kufundishwa hivyo, tunaona waliishi maisha yale ambayo yaliwapendeza watu wote.
Maisha hayo yalimpendeza Mungu, na tunaona walianza kumega mkate nyumba kwa nyumba. Biblia inasema ukiendelea huo mstari ukiendelea kama mstari wa 46, wanasema waliendelea kumega mkate nyumba kwa nyumba. Kwani wetu alipokuwa hapa akifundisha alionyesha ni kwa namna gani watu walivyokuwa wakishiriki. Leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, na bado tunaona kwamba kumbe katika nguvu ya ushirika, katika nguvu ya kudumu katika fundisho la kimitume, kuna mambo ambayo yanampa Mungu heshima na utukufu. Tunaona baada ya kuwa wameendelea kumega mkate nyumba kwa nyumba, matendo yao yakawa yamewafanya wapendezwe na watu wote. Tunaona Mungu akalizidisha kanisa kila siku. Leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, wana wa Mungu, tunapokuwa watu wenye kuwa na ushirika mmoja, tunapokuwa watu wa kuhudhuria ibada. Leo hii mimi kama nikija hapa, kama tunavyojua kwamba dhambi zinatutenga na Mungu, lakini msamaha wa dhambi unatupatanisha. Unapotoka nyumbani, na ndo maana unapotoka nyumbani ukaja hapa kanisani, njoo umwambie Mungu nini unahitaji. Muite Mungu maadamu anapatikana. Katika kile kitabu cha Isaya anaposema kwamba niite kwa maadamu kwamba ninapatikana. Unapotoka nyumbani umekuja nyumbani mwa Bwana, njoo na yale matatizo yako yaliyo nyumbani, njoo nayo hapa umwambie Mungu, shida yangu ni hii hapa. Unapokuwa umemwambia, na umwambie kwamba mimi, tazama, mimi ni mvivu wa kuhudhuria ibada. Kwa sababu kama hayo yote yapo ndani yako, hapa ushirika mtakatifu hautafanya kazi ndani yako. Na ndio maana kabla hatujashiriki huwa tunaanza na sala ya toba. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, wana wa Mungu, tunapotambua kwamba unapoomba sala ya toba ukaja kushiriki. Leo hii kuna watu wanawaambia tuombe sala ya toba, na sala ya toba kweli anaiomba, lakini bado hashiriki. Mimi sasa kama niko huko nikiona nimeomba sala ya toba bado umeninyima mkate, sihudhurii tena, kwa sababu hamna haja ya kuomba msamaha. Nimeshaomba msamaha na umenambia ndiyo nimekusamee, lakini bado unanambia. Ni sawasawa na mtu au ni mwanao umemkaribisha nyumbani au umenikaribisha mimi ni mgeni kwako, nikaja nikafika, tukazungumza, ukapakua chakula ukaninawisha, nimemaliza kunawa, alafu bado ukanambia hamna kula. Sasa inakuwa na haja gani sasa ya kunawa? Leo hii tunapokuja kanisani tunakuja kuomba sala ya toba. Ukimaliza tukipata neno, tukapata msamaha wa dhambi, tunapata ushirika. Leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, nina uhakika kwamba tunapokuwa na ushirika na Kristo, tunapokuwa tayari katika ushirika, lakini bado vile vile wapendwa, tunapaswa kutambua kwamba katika kushiriki ni jambo ambalo ni la pamoja, na ndio maana Kristo alisema twaeni mgawanye ninyi kwa ninyi. Hakubagua kusema kwamba hao watu msiwape au watu msiwape, hapana. Ninyi kwa ninyi mkagawane. Hivyo basi mtakuwa na ushirika kwanza katika maombi ya pamoja, kwanza mtakuwa na ushirika katika maisha mnayoyaishi. Na ndio maana tunaona kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12, tunaona Petro baada ya kuwa mfalme Herode amemuua Yakobo, akawa amemkamata, na Petro baada ya kuwa amemkamata na kumweka gerezani, tunaona kanisa lilifunga maombi na kuanza kuomba ya pamoja, wakawa ni watu wenye kumuomba Mungu. Leo hii wapendwa, tutakapokuwa na ushirika, ninao uhakika kwamba Bwana atatubariki na atalibariki neno lake. Amen.
Amen. Wapendwa katika Kristo, nina hakika kila mmoja wetu ameendelea kujifunza juu ya habari ya ushirika mtakatifu ama ushirika pamoja na Bwana. Kumbe ndani ya kanisa tumetakiwa kushirikiana kwa pamoja. Ndani ya kanisa tumetakiwa kuwa wamoja, ijapokuwa inawezekana kuna mambo mengine ambayo yanaweza yakawa yanatokea ya kuonyesha kutumega, lakini kumbe baada ya msamaha wa dhambi, nimejifunza sana kwa shemasi wangu alipokuwa hapa. Nimekumbuka juu ya habari ya fundisho moja ambalo tuliwahi kuwa nalo huko nyuma ambalo lilionyesha nguvu ya msamaha. Kumbe katika msamaha inawezekana baada ya sisi kuwa tumesali sala ya Bwana ama sala ya toba, kuna mtu anaweza akakuona au alikujua ulikuwa na dhambi fulani, yaani mtu tu anafahamu, lakini yeye katika kawaida anaamini ile dhambi bado unayo, bado unaishi katika ile dhambi. Lakini kumbe wewe katika toba ile tayari ukisha kumaanisha. Lakini inawezekana hata ndani ya kanisa sisi kwa sisi wakati mwingine tunapishana. Waswahili wanasema wakati mwingine magrasi ambayo yamekaa pamoja mara nyingine nayo ugongana. Lakini sisi je, tunapopishana tunatakiwa kulikimbia kanisa? Sisi je, tunapopishana tunatakiwa kuliacha kanisa na kila mtu kwenda kwenye njia yake? Hapana. Sisi kama wale ambao tumemwamini Kristo tunatakiwa kuwa wamoja katika nyakati zote ambazo tutazipitia. Kama Kristo ambavyo aliweza kuwa na umoja na wale wote hata ambao walijua ya kwamba watamsaliti.
Ndivyo inavyotakiwa kuwa hata ndani ya kanisa. Kwa maana kwamba Bwana yeye anapoweka huu ushirika kwa ajili ya wote na si kwa ajili ya kubaguana kama ambavyo tumeweza kujifunza huko nyuma, yeye anaweka ni kwa ajili ya kila mmoja aweze kumkumbuka. Katika kitabu cha waraka kwa Wakorinto ukienda sura ya 11 mstari wa 25, anamalizia kwa kusema ya kwamba fanyeni hivi kila mnywapo na kula kwa ajili ya ukumbusho wangu. Si kwa ajili ya kumkumbuka mtu yeyote. Kumbe watu wanaonyimwa haki ya kushiriki meza ya Bwana wananyimwa haki ya kukumbuka Kristo vile ambavyo alikufa msalabani. Wananyimwa haki ya kumkumbuka Kristo vile ambavyo alikwisha kuyabeba maovu yetu. Angalia sasa, hii ni hatari. Inawezekana ni hatari kwa wale ambao wanafanya hivyo, ambao wanawazuia watu, lakini pia inawezekana ni hatari kwa wale ambao bado ambapo wanafanyiwa hivyo. Kwa hiyo sisi tulioko ndani ya kanisa tumetakiwa kuliangalia hili. Ni lipi ambalo ni fundisho la kweli ambalo linaweza likabaki katika msingi ule ambao Kristo yeye mwenyewe aliuanzisha, ya kwamba kila mmoja anapokula na kunywa mwili na damu ya Kristo ni kwa ajili ya kumkumbuka yeye tu na si vinginevyo. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Basi tunajiandaa sasa kwa ajili ya sala ya toba na tutaimba wimbo wa 6 fungu la kwanza, Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa japia, tukiomba kwa Baba ye maombi yasikia, lakini twajikosesha, twajiteka vibaya, kwamba tungemwomba Mungu dua angesikia. Basi kwa pamoja na tusimame na tutaomba sala ya Bwana kwa namna ile alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mkuu, Mungu wa upendo na huruma, asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Hakika Baba umetukusanya hapa na imekupendeza tuweze kulisikia neno lako, neno ambalo limeweza kutujenga juu ya habari ya ushirika mtakatifu, lakini kusherekea vile ambavyo inastahili, lakini vile ambavyo Kristo wewe mwenyewe alikwisha kutoa mwili na damu yake kwa ajili yetu sisi. Hivyo basi haitupasi sisi kuweza kubaguana, bali Baba kila mmoja ametakiwa kujitakasa na kuja mbele zako vile ambavyo yeye ataona ya kwamba inastahili. Kwa maana Baba, mwili na damu ya Kristo ni kwa ajili ya kujiandaa kumpokea wakati ule atakaporudi, lakini kuendelea kumkumbuka katika maisha yetu tutakayojaliwa kuishi hapa duniani. Tulipokuwa ndani ya ibada hii pia tumeweza kupokea msamaha wa dhambi. Na sasa Baba tunajiandaa kwa ajili ya kuisherehekea meza ya Bwana. Basi tufanye kuwa wenye kustahili nyakati zote mpaka wakati ule Bwana atakapokuwa akirudi kwa ajili ya kulinyakua kanisa. Tutayaomba haya yako na mengine mengi ambayo tungeweza kuomba kwa wakati huu, lakini tupe kwa vile ambavyo unaona inapendeza, vile ambavyo unaona inafaa. Basi Baba, tuyaomba hayo yote ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, Huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Basi kusanyiko tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu aliyebatizwa na anayeamini katika Yesu Kristo kwa kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Basi wakati tunaisherehekea meza ya Bwana, tutasherehekea tukiimba wimbo nambari 59. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. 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 Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako na wokovu wako. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. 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 Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako na wokovu wako. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. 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 Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako.
Basi tumefika mwisho wa ibada hii, kwa pamoja tusimame na tutashukuru. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mtakatifu, Mungu wa utatu, ambaye umefanya kila lenye mwanzo likawe nao mwisho. Tunafika mwisho wa ibada hii ya kwanza, lakini si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe. Iko nafasi nyingine ambayo tunakwenda kuitumia muda mfupi kutoka hivi sasa kwa ajili ya ibada ya pili. Wana wako tutakutana huko, tutakusanyana huko, lakini kwa ajili ya kulisikia neno lako na mengineyo yote ambayo yatapatikana katika ibada hiyo. Lakini wale wote ambao tupo mahala hapa, wako wengine ambao tutaondoka hapa kwa ajili ya kurudi majumbani. Basi Baba, tunaomba ulinzi utokao kwako uweze kuwepo juu yetu hata katika wakati mwingine itakapokupendeza. Basi tukutanike kama hivi, tuendelee kulisikia neno lako. Lakini pia Baba, kupitia ibada hii tulipokuja hapa, hatukuja nayo mikono mitupu, bali Baba tumezileta sadaka zetu, sehemu ya shukrani zetu, ambapo tunatoa kwa upendo, lakini kwa ajili ya kuijenga kazi ya mwanao izidi kusonga mbele. Basi Baba, kila mmoja aliyetoa, tunakuomba baraka zitokazo kwako ziweze kuwa juu yake. Maana sadaka hizo Baba, kila tunapozitoa tunajua ya kwamba ni sehemu ya agano lako wewe na mwanadamu, kila atakapokutolea basi yako matokeo. Basi Baba, endelea kutufanikishia katika yale yote ambayo tunayafanya, ziwe ni kazi za kuajiriwa, kazi za kujiajiri, ziwe ni kazi za kilimo, ama vingine vyovyote vile ambavyo Baba vinatuletea mapato ambayo kutokana na hayo mapato tunazipata sadaka hizo za kuweza kutoa. Basi Baba, endelea kutusaidia tuzidi kusonga mbele katika kuifanya kazi hii, ijapokuwa inawezekana kunayo majaribu mbalimbali, lakini Baba, kwa kuwa tunakutanguliza wewe mwenyewe, basi Baba utaendelea kutufanikishia. Lakini pia Baba, wana wako tunazo sadaka nyingine mbalimbali ambazo tukao tukizitoa, ziwe ni sadaka za kuwasaidia wale mbalimbali ambao wana mahitaji maalum, lakini Baba ziwe ni sadaka kwa ajili ya kulijenga kanisa lako, ambapo tunaendelea na ujenzi kwa mkoa wetu wa Kagera katika eneo letu la Kayanga. Basi Baba, endelea kutusaidia na utufungue katika ufahamu wetu ya kwamba tutakapokujengea nyumba yako, basi mifuko yetu ile ambapo tunaweza tukaweka vile ambavyo ikaonekana kwamba imetoboka toboka, kama vile Hagai anavyozungumza. Basi Baba, tufanikishie tujue kwamba kila tunapotoa bali tunakuwa tuna ile mifuko ambayo Baba itaweza kuvitunza na kutunza zile hazina ambazo Baba katika kile ambacho utakuwa umetupa, basi sehemu ya chenyewe tutakuwa tukirudisha ndani ya nyumba yako kwa ajili ya kukutolea. Lakini pia Baba, tupokuja katika ibada hii, tunajua fika wako wana wako wapendwa mbalimbali ambao kuweza kufika katika ibada hii. Endelea kuwasaidia katika ibada nyinginezo, basi tukawe nao, tuendelee kulisikia neno kwa pamoja, ili tuendelee kudumu katika fundisho la kimitume. Tunapokuja katika ibada kama hivi, tunayo mengi ya kuomba katika kutaja, lakini kwa uchache wa haya, utupe yale yote ambayo unaona yanafaa, yale yanayokupendeza. Tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo, Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. Asante sana. Basi tuketi, tumefika mwisho wa ibada hii ya kwanza, na tutafunga ibada hii basi na wimbo kutoka kwa waimbaji. Watatupa wimbo fungu moja. Baada ya hapo yako mambo kadha wa kadha ambayo tutaweza kuendelea nayo. Waimbaji tafadhali, karibu sana kwa wimbo.
Asante sana waimbaji, na kwa namna hiyo.